Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, wengi tunafahamu hawa watu wawili ni mtu na mzazi mwenzake, na wamefanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan wa kike pamoja na wa kiume. Sasa tulishuhudia mwanamama Zari the Boss Lady alipotua hapa nchini Tanzania, bana, alipata mahojiano kadhaa na baadhi ya waandishi wa habari na alizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ya msanii Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia kitu kikubwa ambacho alikizungumza ni kutaka tu kumshauri msanii Diamond kutulia katika ndoa yake, lakini pia kumtunza mwanamke ambaye amempata ambaye ni Zuchu. Na unaweza kuona Zari the Boss Lady wala hakuwa na iana wala kinyongo wala wivu wowote, aliamua kumsifia mwanadada Zuchu na kudai kwamba ni mwanadada wa tofauti sana na ni dada ambaye ana uvumilivu kwa kiasi kikubwa sana. Yeye kama Zari the Boss Lady anamfahamu vizuri kabisa msanii Diamond Platnumz ni mwanaume wa tofauti na ni mwanaume ambaye bana anaweza akafanya chochote kwa sababu anafahamu yeye ni mtu ambaye ana pesa, lakini pia ni mtu ambaye ni maarufu. Zari the Boss Lady anadai kwamba yeye alishindwa kabisa kumuhendo msanii Diamond na ndio maana akaamua kuachana naye, lakini alimpongeza sana Zuchu na kudai kwamba anatakiwa kupewa tuzo ya uvumilivu kwa sababu kama ameweza kuishi na msanii Diamond kwa miaka yote hiyo, takribani inaenda miaka 4 kwa sasa hivi, Zuchu kuendelea kudumu na msanii Diamond Platnumz mpaka kupelekea msanii Diamond kufunga naye ndoa, basi Zari akadai ni kitu kikubwa sana ambacho Zuchu amekifanya kwa msanii Diamond. Lakini kitu kingine ambacho Zari the Boss Lady alikizungumza, alimtolea mfano binti yake ambaye ni Tiffah na kudai kwamba yule ni binti halali kabisa wa msanii Diamond Platnumz. Sasa anatakiwa kufahamu kwamba kitu ambacho anawafanyia mabinti wa wenzake, yani ile kuchezea mwanamke au ukikutana na mwanamke kimwili unamwacha, ukikutana naye unamwacha, bana, anatakiwa akumbuke kwamba na yeye ana mtoto wa kike na malipo huaga hapa hapa duniani, yani dunia ni duara, yani unapozunguka unarudi pale pale. Unachomfanyia mtoto wa mwenzako basi hakikisha unachofanya na wewe utakuja kufanyiwa hicho hicho. Na Zari alikizungumza hicho kitu licha ya kwamba Tiffah ni mtoto wake, lakini aliamua tu kumfundisha msanii Diamond Platnumz kwa vitendo kwamba kwa sasa hivi kama ameamua kutulia katika ndoa yake basi hakikisha anatulia, aachane na yale mambo ya kuchepuka na kuanza kumsumbua Zuchu. Ukiangalia Zuchu amevumilia katika mambo mengi sana. Sasa baada tu ya Zari the Boss Lady kumtolea mfano mtoto wake kwamba huenda baadaye Diamond Platnumz na yeye akaumizwa kwa kile kitendo cha binti yake kuchezewa na wanaume kama ambavyo yeye anawachezea mabinti wa watu, basi hakikisha atakuwa na uvumilivu kwa hicho kitendo ambacho kitakuja kumtokea binti yake hapo mbele. Mashabiki mbalimbali walijitokeza kwa ajili tu ya kumpongeza Zari kile kitu ambacho amekizungumza. Ukiangalia Tiffah ni mtoto wake, lakini aliamua kumuonesha msanii Diamond kwamba hatakiwi tena kufanya hivyo vitendo, hata kama anavifanya basi hakikisha anavifanya kwa siri sana, mwenza wake asijue au Zuchu asifahamu jambo la aina yeyote. Sasa baada ya ile kauli Zari the Boss Lady kuizungumza, bana, wengi tunafahamu kwa sasa hivi msanii Diamond yupo London kwa ajili ya show yake kubwa ambayo ameifanya tarehe 13 ya mwezi huu wa 6. Ilikuwa ni show nzuri sana, ni show ambayo ilikuwa kimataifa zaidi, na tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz kwa kweli anaiwakilisha Afrika Mashariki kwa ujumla, na tunaweza kusema sio Tanzania tu, anaiwakilisha Afrika Mashariki kwa ujumla. Hakuna msanii mkubwa kama msanii Diamond kutokea hapa nchini Tanzania ambaye ameweza kufanya kitu kikubwa kama hicho. Ukiangalia London ilipendeza kweli kweli, ilijaa kweli kweli, na msanii Diamond alionyesha ni kwa namna gani yeye anaitwa Diamond Platnumz. Sasa baada tu ya Diamond kukamilisha show yake, bana, aliruka live kupitia page yake ya Instagram na akiwa anazungumza na mashabiki zake kadhaa, akiwa anazungumzia show yake, lakini pia akiwa anajibu maswali ya mashabiki kadhaa. Sasa kuna moja ya shabiki ambaye alicomment akamuuliza kwamba msanii Diamond, unaizungumziaje ile kauli ya Zari kwamba mtoto wako Tiffah na yeye atakuja kuchezewa na wanaume hapo mbele, kwa sababu wewe umekuwa ukichezea watoto wa watu sana yani, na kuwatema. Bana, Diamond Platnumz alionekana kukasirishwa sana na huyo shabiki, akadai kwamba sipendezwi na maneno yako, unataka kusema nini? Unataka kunigombanisha na mzazi mwenzangu Zari kwamba amezungumza kitu cha tofauti. Lakini Msanii Diamond alimjibu na kudai kwamba sipendi mtoto wangu Tiffah ahusishwe kwenye makosa yangu, na wala sitopenda kabisa Tiffah aje abebe adhabu ambayo mimi nimefanya kosa huku nyuma, basi mtoto wangu aje apate adhabu kwamba eti achezewe na wanaume. Hicho kitu ni kitu ambacho sitapendezwa nacho, lakini pia ni kitu ambacho anaomba sana kisije kutokea, kwa sababu itakuwa ni maumivu sana makubwa kwa upande wake. Ukiangalia msanii Diamond, huyu mtoto Tiffah ni mtoto wake wa kike wa pekee. Watoto wengine wote ni wa kiume. Ukiangalia Nillan ni wa kiume, mtoto wa Tanasha yule ni wa kiume. Ukiangalia yule mtoto wa Hamisa ambaye alimkataa ni wa kiume. Mtoto wa kike anaye huyu mmoja tu, japokuwa kumekuwa na tetesi nyingi sana zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kabla ya Tiffah basi Diamond ana mtoto mwingine mkubwa kabisa ambaye unaambiwa ni wa kike, na mama yake hapendi sana kuwasiliana na msanii Diamond kwa sababu Diamond anatamani sana kumwanika kwenye mitandao ya kijamii, lakini huyo dada hapendi mtoto wake aanikwe kwenye mitandao ya kijamii na wala hapendi mtoto wake awe superstar. Bado hizo taarifa hazijawa rasmi, na sisi ambaye tunamfahamu ambaye Diamond anajitamba naye kwenye mitandao ya kijamii basi ni Tiffah, na tutaendelea kumhesabia Tiffah kama mtoto wa pekee wa kike kwa Diamond, lakini pia mtoto wa pekee wa kike kwa Zari the Boss Lady. Unaweza kuona Tiffah ana nafasi kubwa sana kwa wazazi wake wote wawili. Yeye ni mtoto wa kike wa pekee kwa mama yake, lakini pia kwa baba yake ni mtoto wa kike wa pekee. Upendo mkubwa sana anaonyeshwa Tiffah, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinambeba. Lakini pia tunaweza kusema Tiffah hata akiwa mkubwa, kwa ile kauli ambayo Zari alizungumza kwamba huenda Diamond baadaye akaja kulipiziwa, yani mtoto wake Tiffah akaja kuchezewa na wanaume wengine, inaweza ikawa ni ngumu kidogo, kwa sababu ukiangalia ana ulinzi mkubwa sana. Kaka zake wale wakubwa ambao ni watoto wa Zari the Boss Lady ambaye alizaa na marehemu Ivan, basi unaweza kuona watamlinda kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukiangalia kaka yake huyu wa damu kabisa ambaye ni Nillan, basi unaweza kuona Tiffah atakuwa na ulinzi mkubwa sana, na tunaweza kusema hawa kaka zake watamlinda kwa kiasi kikubwa sana. Sidhani kama atapata upenyo wowote wa kwenda kufanya mambo ya kijinga. Bana, kama ambavyo tunafahamu wakaka huwa wanaumia sana wadogo zao wa kike wanapotumiwa na wanaume nje, na ni kitu ambacho wakaka wengi wamekuwa wakikipinga kwa kiasi kikubwa sana na wamekuwa wakali sana kwa wadogo zake. Sasa ukiangalia Tiffah yeye ana makaka wote, yani ana kaka wengi sana ambao tunaweza kusema wamemzunguka. Bana, ni kama vile atakuwa na ulinzi mkubwa sana ambao hataweza kuchomoka huyo Tiffah ambaye tunaweza kumzungumzia wa hapo mbeleni, yani akiwa binti, mambo ambayo atayafanya basi anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kaka zake watakuwa wanamlinda kwa kiasi kikubwa. Lakini ni kauli ambayo Diamond ameonekana hajapendezwa nayo, yani amekasirishwa nayo kweli kweli, kwani ameona kwamba mtoto wake Tiffah anaingizwaje kwenye makosa yake. Na ni mara ya kwanza kuona Diamond anapinga kauli ya Zari. Yani huyu ni mzazi mwenzake ambaye anamsupport sana, lakini pia ni mwanamke ambaye anamkubali kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Zari namna ambavyo anaishi na watoto wake, basi unaweza kuona ni upendo mkubwa sana ambao anawaonesha wale watoto, lakini pia ni malezi mazuri sana ambayo amekuwa akiwalea wale watoto. Ukiangalia alishawahi kuwapeleka Maka kuhiji, na unaweza kuona Zari anawalea katika maadili ya dini ya Kiislamu, tofauti na ambavyo basi Diamond angeachiwa malezi ya hao watoto, basi tunaweza kusema hao watoto wangekuwa tofauti sana na Zari ambavyo anawalea. Tunaweza kumpongeza sana Zari, lakini pia tunaweza kusema ile kauli Zari aliyoiongea kwamba Tiffah huenda baadaye akaja kuchezewa na wanaume kwa namna ya kwamba Diamond akalipiziwa kisasi au malipo akayapata hapa hapa kwa namna ambavyo anachezea watoto wa wengine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.